Afanyeje? Mateso ni magumu, anahangaika. Mimi pia nilihangaika, niliteseka, nikakimbizana huku na kule, nikafikiri labda yuko daktari bingwa mahali fulani, ikashindikana. Nikatolewa Dodoma, nikarudishwa, nikaletwa hapa kwa matibabu zaidi, lakini haikuwezekana. Haleluya. Namba 4, alijaribiwa kwa kukata tamaa. Ilielekea kwamba hapakuwapo na mtu wa kuweza kumsaidia. Ni mfano halisi wa wengi leo ambao wako wapweke, wamekata tamaa na hawana usalama. Huyu mama alikuwa na sababu ya kuchanganyikiwa. Alifika mahali akatindikiwa, imani yake ikaanza kudhorota, maana anaangalia hakuna jamii imemtenga. Na wakati huyu mama, watu waliokuwa wanatoka damu kwa kipindi hicho walionekana ya kwamba ni najisi. Kwa najisi wote wanatengwa, hawaruhusiwi kukaa katikati ya mji, wanatengwa mbali huko bila mtu. Familia ilimtenga, jamii na desturi yote ilimtenga. Mama akakaa mbali, hawezi kupika, una maumivu, damu inaendelea kukutoka, hauna chakula, utatafuta wapi? Utalima wapi? Pesa ndio zimeisha, na kununua utanunua wapi? Umetengwa huko polini. Mama alinyanyasika, mama alisikia maumivu, alianza kukata tamaa, akavunjika moyo, akatamani kurudi nyuma. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Namba B, jinsi alivyokuja kwa Yesu. Jinsi huyu mama alivyokuja kwa Yesu. Pointi ya kwanza, namba 1. Alisikia kile alichokuwa amefanya kwa mtu mwingine, kama Yesu anaponya. Huyu mama alisikia ya kwamba yuko Yesu Mnazareti, yuko Yesu mponyaji, ameponya watu wengi, ameponya viwete, viwete wametembea, vipofu wameona, wenye shida wameinuliwa. Akasikia habari za mwanaume Yesu mponyaji. Haleluya. Tumesema ni jinsi alivyokutana na Yesu. Kumbe huyu mama akaja kukutana na Yesu, Yesu mponyaji. Alijua ya kwamba huyu Yesu mponyaji, alisikia habari zake. Umemsikia Yesu kama nani? Unamsikia Yesu kama nani, mwana WCC? Yesu ni mponyaji. Yesu anauisha. Yesu anakubebea tatizo. Yesu anaondoa huzuni, analeta amani. Na asubuhi ya leo amesema nenda zako na amani. Yesu yuko kwa ajili ya kukuondolea uchungu ulionayo. Yesu yupo kwa ajili ya kukupatia amani ulionayo. Hivyo usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Mama akasikia, akapata tumaini ya kwamba kumbe yuko mtu anayeweza kuponya. Kumbe yuko mtu ambaye anaitwa Yesu anaweza kuponya. Amemponya huyu, akamponya na yule. Huyo mtu namhitaji. Haleluya. Namba 2 anasema alitamani kwamba naye pia angetafuta uponyaji wake. Alitamani kukutana na Yesu. Alitamani kukutana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusikia habari za Yesu, baada ya kusikia yuko mwanaume mponyaji, nini kilifuata? Iliingia shauku ndani ya moyo. Iliingia ndani ya shauku ndani ya moyo. Iliingia matamanio ndani ya moyo. Iliingia kufurahia. Akasema namhitaji huyo Yesu. Yuko wapi? Nataka nimfikie. Umesikia mara nyingi habari za Yesu, umechukua hatua gani? Moyoni mwako umechukua hatua gani? Unajua Yesu alikufa akafufuka. Unajua Yesu alitenda miujiza, alilisha makutano, lakini si hivyo tu, alifufua mpaka wafu.
Umechukua hatua gani moyoni mwako? Na mzigo ulionao, umechukua hatua gani? Huyu mama akasema, nina matamanio moyoni mwangu, nina shauku moyoni mwangu, ninataka nimuone huyo Yesu, natamani niende nikamuone huyo Yesu, nitatafuta no matter what, nitatafuta pale alipo niende nikamuone. Haijalishi wananitenga, haijalishi nimewekwa mbali, haijalishi ugonjwa wangu ni wa aibu, nitaondoka, nitakwenda, nitachukua hatua, nitakwenda kumuona Yesu, nitaenda kumng'ang'ania, maana yeye pekee ndiye ana uwezo wa kutatua tatizo langu. Amua sasa, weka matamanio moyoni mwako. Mara nyingi umeshindwa kupokea kwa sababu ndani ya moyo wako hujaweka matamanio. Unaongea kwa maneno tu ya kwamba natamani nipate hiki, natamani nipate mume. Weka matamanio ndani ya moyo, weka shauku ndani ya moyo. Yesu ndiye anaweza kukupa mume mwema. Yesu ndiye anaweza kukupa mke mwema. Yesu anaweza kukupa kile unachokitaka. Unataka mtoto, mtoto hapatikani kwa waganga. Mtoto anapatikana ndani ya Yesu. Weka matamanio ndani ya moyo. Haleluya. Watu wengi wamenyanyapaliwa, naye watu wanamdanganya, twende mahali fulani, twende kwa Kalmanzira, utapata mtoto, utaenda kupata jini. Lakini ukiweka matamanio moyoni, Yesu atakupa mtoto. Hata utajua amepatikanaje, ataingia, maana yeye ndiye muumbaji. Mtoto sio mwanadamu. Mungu, mwanadamu hawezi kukuwekea mtoto. Yesu mwenyewe akikuwekea na unapata kitu kilicho chema. Haleluya. Mama aliweka shauku, aliweka desire kwa Kiingereza wanasema, akatamani, alifanya maamuzi ya moyo, akaenda. Haleluya. Namba 3, alijipa moyo kwa imani. Alisema, naomba soma namba 5, Marko 5:28. Alijipa moyo kwa imani akasema moyoni mwake. Soma.
Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona.
Akasema akiagusa mavazi yake tu hatapona. Huyu mama akasema moyoni mwake ya kwamba huyo mtu, huyo Yesu mponyaji, huyo Yesu anayefufua, huyo Yesu anayetoa huzuni, anaweka amani ndani ya moyo, nikigusa tu pindo la vazi lake mimi nitakuwa mzima. Nani alimwambia? Hakukaa kikao na mtu, kwa sababu aliweka shauku ndani ya moyo. Vitu vikaanza kutokea. Nifanyeje sasa? Nitampataje yule? Watu wengine wanasema akiniwekea mikono mimi nitapona, akisema neno nitakuwa mzima. Yeye akaja na filosofia yake, akasema nikigusa pindo nitakuwa mzima. Haleluya. Baada ya kupata shauku moyoni, umeplani kufanyaje? Unataka Yesu akuponyeje ponyeje? Haleluya. Au unataka tu na wewe upewe mafuta? Haleluya. Weka matamanio moyoni na utapata mbinu. Mbinu gani ya kuendea kwa Yesu? Ukafanyeje? Yesu atakufanyiaje? Yeye akasema nitaenda, nikigusa lile pindo tu nitakuwa mzima, sitakuwa mgonjwa tena. Maana aliazimia moyoni, akaweka na akajitabiria. Wewe umejitabiria? Nilishakwambia wewe ni nabii, unaumba, maneno yako yanaumba. Huyu mtu alijitabiria akasema nikigusa nitakuwa mzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho uliyoyapata leo. Ibada zetu za wiki: Jumapili, ibada ya kwanza ni kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 3:30 asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 7 kamili za mchana. Jumanne ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 kamili jioni. Kanisa letu lipo Mbezi Beach, barabara ya Bagamoyo, Afrikana, kituo cha Rafia. Wote mnakaribishwa.